Okay, vile mnajua ni Gaucho Ghetto President. Kwa Wakenya na especially Western Kenya, kwa historia ya Salasya jana, mkitaka kujua Salasya anatumika ili alete bad blood between Luos and Luhya. Jana niliona huyu jamaa mlevi ambayo ako na matako kama ya msichana, anaona ni kama yeye ndiye ameanza kukunywa wa kwanza. Alisema ya kwamba Harambee Stars imewachiwa Wajaluo. Tena Harambee Stars, yes, support Harambee Stars eti ni Wajaluo. Raila na ODM wanapiga matasi ule former Harambee Stars goalkeeper kwa match fixing. So mkitaka kujua ya kwamba huyu kijana anatumika na anatumika na wale wanajaribu kuleta, wasajaribu kugonganisha Raila Odinga na Wakisii ikakuwa ngumu. Wamejaribu kugonganisha Raila Odinga na Wacoast ikakuwa ngumu. Wamerudi tena Western Kenya after Gachagua kurudi huko kwenda huko wakashindwa. So wakatumia huyu kijana ya kwamba aseme ya kwamba sasa Wajaluo Raila Odinga ameingilia na ODM na football, sijui inaingililia wapi. ODM is a political party. National team Harambee Stars, Raila Odinga ule jamaa amechukua football president nani ule Hussein Mohamed, sidhani anaingilia wapi na ODM, na sijui coach ambao ametoka South Africa Benni McCarthy ameingilia wapi na ODM na lose ya Harambee Stars, na tena history ya matasi ya match fixing imeingilia wapi na ODM na Raila Odinga na Wajaluo, sijui imeingililia wapi. So mimi nataka kusema ya kwamba huyu kijana anatumika na amepewa instruction ya kwamba make sure ya kwamba Waluhya na Wajaluo wamekosana, na amejaribu ainsert Waluhya wakuja wapigane kwa mpira hii siku ya Sunday. Sijui ni timu gani kwa away. Kama ni FC wa away inamaanisha Salasya hataki watu wa FC wapate revenue, yani ile gate collection, ili wapate kulipa players na wapate kufanya mambo zingine. Unaona? Mimi nataka kusema to FC supporters na nini supporters ya kwamba sisi tunaenda kuona mpira na tutaenda kwa nini, but nataka kuambia Peter Salasya hauta succeed game. Hii game Boni Khalwale alijaribu alishindwa. Kwa watu wengi walishawajaribu hii kitu wanashindwa. So hii kitu sasa imekuja clear kulingana na ile statement yako ya Matasi na ODM na nini na Harambee Stars. Sijui Raila Odinga amechagua na lini football, hajawahi participate kwa election ya football, na yeye kama president hawezi shughulika na mambo ya federation ya Kenya. Sasa ODM ingeingilia wapi? Mimi nakwambia kama hivyo ndio Eugene wamekuambia umarket dub ili dub ipate watu, then bado mko na shida. Nataka nikupromise Mr. Peter Salasya ya kwamba utaanguka kiti ya Mumias East. Ya pili, sisi naombea support watu wetu ya kwamba umesukuma watu wetu sana, umesukuma umeiweka mpaka Wajaluo in general kwa mambo ya football, mambo ya nini, mambo unaongea mambo mingi. Nataka nikwambie Luo community na supporters wa Raila Odinga, ukimsukuma Raila sana kwa ukuta, Raila hata kukujia. Ni wale watu wamesaidia kama sisi, wale wanakula jina yake ni wengi, wale wamepata kuandikwa na jina Odinga na jina ya Mama Ida na Odinga family ni wengi. Nataka nikwambie Peter Salasya ya kwamba jina ya Raila ukizoea sana hiyo Catholic, ukienda kwa kanisa ya Catholic iko dhambi wanaitanga sacrilego, ni dhambi kubwa ambayo ukifanya na ukikufa unaenda mali unaitwa purgatory, mali unaenda kulipia dhambi yako, ndio sasa uende uone upande mali Mungu atakuchukulia. So Raila Odinga kumtusi, hiyo ni dhambi inaitwa sacrilego. Hiyo ni dhambi kubwa sana ambayo una deserve upelekwe mali inaitwa purgatory. So mimi nakuambia Peter Salasya, usipochunga utaenda purgatory on Sunday. Na mimi nataka nikuambie Sunday, Peter Salasya, usijaribu ukuje na mentality, hata ukilipwa pesa ngapi, usijaribu na mentality ya kukuja kuharibu game ama kuchochea vijana wengine. Ujue Sisi supporters wa Raila Odinga, since Raila Odinga aseme turudishe sufuria na tukae chini na William Ruto, turudishe sufuria na mwiko. Wajaluo wa supporters wa Odinga wamekaa bila kupigwa tear gas, wamekaa bila kukimbia. Inamaanisha on Sunday unataka kuwarudisha kwa kukimbia, na polisi pia waweke tear gas, kwa sababu itapigwa mingi sana, kwa sababu kila mtu ako na hasira na wewe kwa kutusi Raila. Raila ni national leader ambayo ana deserve respect. We mtu mmoja huwezi vuruga President William Ruto na matusi, huwezi tusi nani akina Fernandes Barasa, huwezi sumbuana na kina Echesa, hao ni level yako, alafu narudi kutusi Raila Amolo Odinga na kumzoea na Wajaluo. Gor game ya Gor Mahia ionwi na wa supporters wa Nairobi peke yake, wa Mombasa, Kisii, Homa Bay, Migori, Kisumu, Busia, wapi watakuwa. So mimi nakwambia kwamba kama hautachunga hiyo siku utachungwa. Na mimi nakwambia, in fact umefanya watu wengi wanakuja hiyo ball ili waone hiyo siku Peter Salasya anataka kufanya nini. Na nakwambia Salasya, jina ya Raila Odinga utaavoid na nguvu. Raila Odinga utamrespect na nguvu, ama tutakumweka umrespect na nguvu on Sunday. Tunakuja game na peace, lakini ukileta fujo itakuwa ni noma kwako mjinga hii.